Klabu ya soka ya Asante Kotoko kutokea nchini Ghana inatajwa kuwa imefikia makubaliano ya kumsajili kwa mkataba wa muda mfupi mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Arsenal, Manchester City, Tottenham Hotspur, Real Madrid na vilabu kadhaa ambavyo amepita kule barani Ulaya, Emmanuel Sheyi Adebayor. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imesambaa kutokea mitandao mbalimbali ya kijamii kutokea nchini Ghana, inaeleza kwamba mshambuliaji huyo wa zamani anakwenda kusaini mkataba mfupi na klabu ya Asante Kotoko kutokea nchini Ghana, kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kupata uthibitisho wa taarifa hii, hebu ngoja nimtafute hapa Steve Board. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Asante Kotoko kutokea nchini Ghana, ili kuweza kupata uthibitisho wa taarifa hii, maana ni moja kati ya taarifa ambazo zimeonekana kuweza kusambaa kwa kiwango kikubwa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Okay, watufanye namna hapa.
Hello?
Yes, greeting Mr. C from Ghana there.
Yeah, greetings, my brother.
First of all, welcome to join us here in Tanzania, and we are so glad to have you in our show.
It's a pleasure, my brother.
Okay, first of all, I would like to introduce yourself with your rank in the team of Asante Kotoko from Ghana there.
Okay, my name is Steve, as you rightly mentioned, and I am part of the Kotoko media team, photojournalist. Write and do anything that's associated with media in the modern setup of club media.
Yes, Mr. Steve, I called you because I have seen a report on social media circulating that you need to signing Emmanuel Sheyi Adebayor, a big players from various team in Europe, even in Togo national team in Africa. So I have been looking for you to find out the truth in this. So what can you tell us in our truth of this story that have going far on the social media?
Well, thank you once again. It came to the media circles, I think somewhere late last week, where most media but unfortunately, that's not true.
Vizuri, nashukuru kwa mara nyingine tena. Taarifa hii imefika kwa baadhi ya vyombo vya habari na kuripotiwa tangu wiki iliyopita.
Adebayor the brand ambassador for an electronic company that sponsors Kotoko, Hisense.
Kwa bahati mbaya, taarifa hizi hazina ukweli kwa sababu Adebayor amechaguliwa kuwa balozi wa kampuni inayoidhamini Asante Kotoko ambayo ni Hisense.
And I remember, I think a year or so ago, when during the unveiling of the partnership with the club, which Adebayor is an ambassador for the company, and he was question whether he will consider to play in the Ghana League.
Nakumbuka miaka kadhaa aliwahi fanya kazi kama balozi kwenye kampuni hiyo, hivyo nimejibu msingi wa swali lako. Utakumbuka Asamoah Gyan aliwahi kucheza klabu ya Legon City inayoshiriki ligi kuu hapa nchini Ghana.
At that recall Asamoah Gyan was playing for another team in the Ghana League,
Najua kama Adebayor ni mchezaji mkubwa ambaye bado anacheza na hajastaafu. Ikitokea nafasi imetokea atacheza, lakini ninachoweza kusema, pamoja na taarifa hiyo kusambaa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, hakuna makubaliano yoyote kati yetu na yeye ili kumsajili.
and Adebayor said right now he's a footballer and not retired. If the opportunity comes to play, but now nothing of that sort has settled. But from a valid point of view, from the media side, from the club's position, there's never been any agreement or decision to sign Adebayor.
Aha. So what do you really need from Emmanuel Adebayor as your club? So you just mentioned he still as a Asante Kotoko brand ambassador.
He's not a brand ambassador for Asante Kotoko. He's a brand ambassador for a company that also sponsors Asante Kotoko.
Sio balozi wa klabu bali ni balozi wa kampuni inayoidhamini klabu yetu inayotambulika kama Hisense.
Okay, so He's a brand ambassador for a company that sponsors Asante Kotoko. That's what he does.
Aha. So for your point of view, the Ghana Premier League seems to have some biggest players like Sulley Muntari, Asamoah Gyan, and even Emmanuel Adebayor that has mentioned though. What do you think the league? It seems like to attract too many players who have been playing in Europe. What do your view on that?
I think it wasn't long ago we saw the likes of Percy Tau, who has had stints in Belgium and then in the Premier League playing for Al Ahly.
Nadhani imekuwa ni mwendelezo mzuri.
We have Alexander Song playing for Arta Solar, also in the continent of Africa.
Tumeona Percy Tau aliyecheza Ubelgiji na England akicheza Al Ahly ya Misri. Tunaye Alexander Song anayecheza Atasula ya Djibouti kutoka Afrika.
So they are the sons of Africa, and they feel they are at some point they decide to come and play home.
Kwa hiyo kuna mastaa wa Afrika wameamua kurudi kucheza Afrika. Nadhani ni nyota wanaotambulika duniani.
They are global icons, which in any sense
Hivyo basi lengo lao ni zuri, ni kuongeza nguvu ya kufuatiliwa na baadhi ya ligi na kuongeza nguvu ya uchumi kwa vilabu.
boost any economy to the larger extent.
But truth be told, Kotoko has not signed Adebayor.
Yote ni mazuri, lakini Kotoko haijamsajili na haipo kwenye mazungumzo.
Kotoko is not in talk to sign Adebayor. But should these players decide to play in any of the African leagues, I think it puts the league on the global media landscape, and I think it's positive for Africa.
Lakini kitendo cha wachezaji hawa kurudi kucheza Afrika inaifanya ligi kutambulika kwenye vyombo vya habari na ni jambo zuri zaidi kwa Afrika. So Steve, what if Adebayor he will be able to play in your team? So what is your decision as a media officer from Asante Kotoko?
Right now, there's zero chance of him playing because the second transfer window is closed. And as I told you, from the club's position, we have never engaged him to play, and he has not signed for us.
Kwa sasa hakuna uwezekano wa kucheza wala kumsajili kama nilivyokuambia, kwa sababu dirisha la usajili tayari limekwisha fungwa na hajasaini kwetu.
So he's not part of the team. The players that we have are Mfegue Mbella from Cameroon, who are making names. We have Fabio Gama from Brazil.
Tunao vijana baadhi wanaofanya vizuri kutoka Mfegue Mbella kutoka Cameroon, Fabio Gama kutoka Brazil, na hapa nyumbani kama Mudathir Gadaras tunaongoza ligi kwa tofauti ya alama 8.
We have our own players, Mudasiru, Agadas, a host of local boys who are performing now, 9 points leading the table. So for now, I can tell you categorically that Adebayor is not going to play for Kotoko presently in our league because the transfer window, the season, the window is shut for any possible transfers.
Hivyo Adebayor hawezi kucheza kwa sasa kwenye ligi kwa sababu dirisha la usajili tayari limekwisha fungwa. Okay, for the conclusion, Mr. Steve, what do you say to the sports stakeholders and the fans of Asante Kotoko from Tanzania? What do you say for the summer?
Well, I think they should keep supporting the club.
Nadhani wanapaswa kusapoti timu.
CEO yesterday said that the club is having plans of building its own stadium and that you will need 100,000 supporters to donate $100 each, which is a one-time payment, to raise that money to start the construction of our own stadium.
Jana afisa mtendaji mkuu alisema timu imeanza mchakato wa ujenzi wa uwanja wetu. Hivyo tunahitaji sapoti ya wadau wengi kwa sababu tupo katika mchakato wa ujenzi wa uwanja wetu na tunategemea nguvu yao itatusaidia iwe hapa nchini Ghana na hata nje ya Ghana.
So supporters of Kotoko outside Ghana who really care about the club, I think this is a great initiative that we should all jump on board and contribute our quota to see this thing come into reality.
Hili litakamilika kutokana na nguvu ya wadau kutoka kokote. Ni matumaini yetu ndoto itakuwa na kufanikiwa. Katika mazingira halisi ndio nimeona vilabu vya Tanzania vikifanya vizuri. Naijua Simba na Yanga, nimeona kazi nzuri ya CEO wa Simba Barbara Gonzalez, anafanya vizuri, nampongeza na nimeona nguvu yao kwenye mitandao ya kijamii na
Thank you so much, Mr. Steve, for joining us here in Tanzania. And as you're flexible to speak even one word in the Swahili language.
Yeah, I see Tanzania clubs doing well.
kadhalika. Binafsi navutiwa sana na mapambano yao kiwanjani.
I keep an eye on Simba. I keep an eye on Yanga.
Natamani siku moja Tanzania nije kutizama walau hata mchezo wao mmoja, kwa sababu napenda mtindo wa nguvu ya mashabiki wanavyosupport timu yao.
I know Barbara is doing a wonderful job. I monitor them, the number of shirts they are able to sell in hours, and then I keep track of their games, and it will be nice to be in Tanzania to watch one of their games sometimes, because how the supporters is massive, it's massive.
Hongera kwa wote waliofanikisha yote hapo Tanzania.
So kudos to whoever has engineered that in Tanzania.
So even Ghana there, some people there are very attracted for the best performance of Simba in CAF, and for now they are in Confederation Cup.
Yeah, we keep an eye on them.
Bila shaka vilabu vya Tanzania vinafanya vizuri kwa sasa, na hata kadri siku zinavyokwenda mbele, najua mpira wa Afrika unategemea sana fedha.
Everything Tanzania clubs do, we keep an eye on them. The project that the club is going, the level that is going, I think it's positive. And I know African football is all about money.
Tazama baadhi ya vilabu vinavyofanya vizuri, sio rahisi kulinganisha na ninyi namna mnavyokwenda mazoezini.
Looking at travel,
Hivyo nadhani huo ndio mpira wa Afrika na tumeona Simba akifanya yote hayo.
it's not easy. We can't compare that to where you can go by train, where African teams are just
Tuliona namna walivyofanya hayo mwaka 2017 tulipokuja kwenye kilele cha Simba Day kucheza mchezo wao.
just for travel. So seeing what Simba performed, Kotoko was there way back in 2017 for
Hivyo wanatushawishi kufanya kama wanachokifanya na naamini tutakuwa kama wao.
Simba Day celebration where we drew 1-1 with them.
Nashukuru na asante.
So it's a plus African teams doing well.
Nashukuru na nimefurahi pia.
It propels the others to follow. So we keep an eye on them as well.
Thank you so much. Thank you for joining us in Tanzania. And I wish you all the best then Ghana.
Thanks a lot. It's a pleasure.
Okay, thank you.